Maandiko ya kale sana, hasa Biblia, yanaeleza uwepo wa sanduku la ajabu, sanduku ambalo lilikuwa hatari sana. Si kila mtu aliruhusiwa kulishika, na watu wasioruhusiwa kulishika, hata kama walishika kwa bahati mbaya, walikufa papo hapo. Kila lilikopelekwa lilisababisha jambo fulani, iwe baraka au maafa. Sanduku hili liliwasaidia sana wana wa Israeli kushinda vita dhidi ya maadui zao. Ni sanduku la agano. Baada ya maelfu ya miaka kupita, watafiti na watu wanaofahamu juu ya uwepo wake wanajiuliza maswali mengi. Liko wapi sanduku la agano? Nani kalihifadhi? Na kwa nini hatuwekwi wazi juu ya hili? Katika video hii tutakwenda kufahamu majibu ya maswali haya. Hivyo kama hujajiunga na chaneli hii, tafadhali subscribe kisha weka alama ya kengele pembeni yake. Salamu zikufikie mtazamaji wangu Benjamin Justin kutoka Cleveland, Ohio nchini Marekani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Licha ya maajabu ya sanduku hili na kuandikwa kwake kwenye maandiko mengi ya kale ikiwemo vitabu vya dini, ninafahamu kuna watu hawajui kabisa juu ya sanduku hili na namna lilivyoandaliwa au hata lilikuwa na kazi gani. Hivyo kabla hatujajibu maswali yetu ya msingi, sina budi kuanzia mwanzo kabisa wa sanduku hili. Baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, wakiongozwa na Nabii Musa, walifika mahali fulani. Mungu akampa maelekezo Musa ya kwamba mtengeneze sanduku ambalo litanakshiwa na dhahabu safi. Sanduku hili litakuwa na miti miwili ya mshita kwa ajili ya kulibebea, ambayo nayo itapakwa dhahabu safi. Juu ya sanduku hilo kutachongwa sanamu za makerubi wawili, yaani malaika ambao watakuwa kama wanaangaliana, na katikati yake kutakuwa na kiti cha rehema. Kupitia sanduku hili, Mungu anamweleza Musa ya kwamba atakuwa akizungumza naye na kumpa maelezo kuhusu safari ya wana wa Israeli. Ndani ya sanduku hili hapo baadaye kulikuja kuwekwa mbao mbili za amri 10 za Mungu alizopewa Musa, bakuli la chakula kiitwacho mana walichopewa wana wa Israeli jangwani. Chakula hichi kilitokea mbinguni, na hatimaye kuliwekwa fimbo ya Haruni. Sasa hili halikuwa sanduku la kawaida kawaida, lilikuwa ni sanduku takatifu ambalo watu maalum walichaguliwa na Mungu ili kulitunza na kulibeba pale wana wa Israeli wanapokuwa safarini. Watu hawa waliitwa Walawi. Hivyo mtu yoyote asiye Mlawi hakutakiwa hata kugusa sanduku hili, na waliofanya hivyo walikufa papo hapo. Hivyo wana wa Israeli waliliheshimu sana sanduku hili na mara zote walilijengea hema yake maalum. Biblia inaeleza kuwa wakati wana wa Israeli wanaanza kuongozwa na Yoshua na wakiwa katika hatua ya kuvuka mto Yordani, watu waliobeba sanduku hilo walipokanyaga tu maji, mto ukagawanyika na watu wakapita. Kisha maji yakarudi baada ya watu wote kupita, na kama ukumbusho wakabeba mawe 12 yaliyotolewa sehemu ambazo makuhani waliobeba sanduku walikanyaga. Wakati wana wa Israeli wanaenda kupambana na watu wa Yeriko, inaelezwa kuwa kulikuwa na msafara ambapo sanduku la agano lilibebwa. Kulikuwa na makuhani na wapiga matarumbeta, wakazunguka mji wa Yeriko mara 7, na walipoumaliza wakapiga matarumbeta na kelele nyingi. Ukuta wa Yeriko ukaanguka mara moja. Mpaka hapa na imani umepata picha ya nguvu za ajabu za sanduku hili. Wana wa Israeli walipigana vita nyingi sana, na ilikuwa utaratibu wao kwenda kufanya maombi kwenye sanduku la agano ili Mungu awasaidie katika vita zao, na katika wakati mwingine walilibeba, na hii iliwafanya washinde vita nyingi sana. Mataifa mengi waliwaogopa wana wa Israeli kwani walijua wanasaidiwa na sanduku la agano. Sasa kuna wakati walikuwa na vita na Wafilisti, na kutokana na maovu ya wana wa Israeli sanduku halikuwasaidia, hivyo wakapigwa sana. Wanajeshi zaidi ya 30,000 waliuawa na sanduku likachukuliwa na Wafilisti. Wafilisti walidhani sanduku hili ni kwa ajili ya kila mtu. Hawakujua kuwa sanduku hili ni agano kati ya Mungu na wana wa Israeli, ambao nao kuna kabila maalum lilichaguliwa kulibeba. Sasa Wafilisti wakalipeleka sanduku kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yao, lakini kila eneo sanduku lilipokanyaga maafa yalitokea. Walipolipeleka eneo linaloitwa Ashdodi, waliliweka sanduku kwenye hekalu la mungu wao aitwao Dagoni. Siku iliyofuata asubuhi, walipokwenda kutazama, wakakuta sanamu la Dagoni limeanguka kifudifudi kama mkao wa kusujudu mbele ya sanduku la agano. Wakahisi labda ni sababu fulani, hivyo wakalitengeneza na kulisimamisha tena. Asubuhi iliyofuata tena wakakuta sanamu limeanguka na wakati huu limevunjika kabisa.
Kama hiyo haitoshi, watu wa mji huo walipata majipu makali sana, hivyo ikabidi mashehe waitwe na waulizwe nini kifanyike. Mashehe wakapendekeza lipelekwe mji mwingine unaoitwa Gathi. Sanduku lilipofika mji huo, nako watu wote walipatwa na majipu, wakubwa kwa wadogo. Baada ya kupata maumivu ya majipu hayo, nao wakalihamisha na kulipeleka mji mwingine unaoitwa Ekroni. Watu wa huko nako walilia wakiomba liondolewe, maana walijua litakachowafanya. Hivyo ikabidi mpango wa kulirudisha kwa wana wa Israeli ufanyike. Baada ya sanduku kurudishwa, liliendelea kuwepo mikononi mwa wana wa Israeli mpaka wakati wa mfalme wao wa kwanza aliyeitwa Sauli. Baada ya Sauli kuondolewa ufalme, alikuja mfalme mwingine aliyeitwa Daudi, ambaye aliamua kwenda kulichukua sanduku lilikowekwa na kulileta Yerusalemu. Lakini mmoja wa watu waliolibeba aliligusa ili aliweke vizuri. Japo alikuwa na nia njema, lakini alipigwa na radi papo hapo. Sanduku likaja kuwekwa kwenye hema, na hatimaye mtoto wa Daudi aitwaye Mfalme Sulemani akafanikiwa kupata kibali kutoka kwa Mungu na kujenga hekalu ambamo walitengeneza chumba cha ndani kabisa kilichoitwa Kodesh HaKodashim, maana yake mtakatifu wa watakatifu, na humo ndimo walipolitunza sanduku hili. Baada ya Solomon alikuja mfalme mwingine aliyeitwa Hezekia. Huyu anadaiwa kuwa mfalme wa mwisho kulishuhudia sanduku la agano, kwani ilipita vita fulani na Waashuru. Hivyo inadaiwa mfalme Hezekia aliamua kulificha sanduku hili pamoja na vitu vya thamani kutoka kwenye hekalu la Sulemani. Na baada ya hapo ndipo mkanganyiko wa lilipo sanduku hili ukaanza. Kuna nadharia mbalimbali zinazojaribu kujibu ni wapi lilipo sanduku hili. Nadharia ya kwanza ndiyo hiyo ya kwamba sanduku hili lilifichwa na mfalme Hezekia. Nadharia ya pili inadai kuwa liliibwa na Wababeli walioivamia Yerusalemu na kuiharibu mnamo mwaka 587 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Nadharia ya tatu inadai sanduku hili lipo Ethiopia, ambako Waorthodoksi wa Ethiopia wanaofahamika kama Ethiopian Orthodox Tewahedo Church walidai kuwa sanduku hilo wanalo wao na wamelificha kwa miaka mingi, na ndio maana kila kanisa lao kuna sanduku la agano la kutengeneza ili kuonyesha umuhimu wa sanduku hilo kwao. Unaweza kujiuliza limefikaje Ethiopia? Kuna nadharia inayodai kuwa watu wengi wa Ethiopia ni uzao wa Mfalme Sulemani uliotokana na Malkia wa Sheba ambaye alimtembelea Sulemani na hatimaye wakapata watoto. Hata hivyo, bado kuna nadharia nyingine. Kuna watu wa Lemba kutoka Afrika ya Kusini na Zimbabwe, wao walidai kuwa wahenga wao walibeba sanduku la agano na maelezo yaliyoyatoa yanafanana kabisa na sanduku lenyewe la agano. Nadharia nyingine inadai kuwa sanduku la agano lipo Roma, kwani kama unavyojua kanisa Katoliki limefanikiwa sana katika kukusanya masalia vitu vya kihistoria vya Ukristo, ikiwemo taji la miiba lililovalishwa Yesu. Hivyo inawezekana wakawa na sanduku hili. Lakini swali ni je, wanalitunza vipi bila ya kupatwa na majanga? Au sanduku lilitoweka na kurudi mbinguni? Bado kuna maswali mengi, lakini mpaka sasa hakuna mtu ambaye ana majibu sahihi na ushahidi wa kutosha walilipo sanduku la agano. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.